Taarifa ya kwamba Maulid Kitenge ameondoka Wasafi FM imekuwa ya ghafla kabisa, lakini hata hivyo kuanzia Diamond Platnumz, mama yake na watu wengine wote ambao wako na ukaribu na wanafanya kazi na Wasafi kwa maana ya redio pamoja na lebo, wamemwaga na kumtakia kila laheri. Wamemwaga vizuri sana, limetengenezwa bango kabisa mpaka katika station yenyewe wakimwaga vizuri kabisa kama ambavyo walimkaribisha. Ni tofauti sana pale ambapo mtangazaji anapoondoka kwenye radio fulani, kuona watangazaji alioacha media yenyewe ikitengeneza kabisa posta kwa ajili ya kumwaga. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba huenda ameondoka kwa amani. Sasa swali ni kwamba anaenda wapi? Tetesi ni nyingi, lakini kubwa zaidi inasemekana kwamba huenda akarudi kule alikotokea kwa maana ya EFM. Kuna posti moja ya mtangazaji wa kipindi cha michezo Sports Headquarters pale EFM, anaitwa Sudi Mkumba. Posti yenyewe ni picha ambayo inaonyesha watangazaji wa kipindi hicho, Tunu Hassan, Oscar Oscar, Maestro pamoja na wengine. Halafu katika caption ameandika, mabaharia huwa wanaenda Ulaya kusaka pesa tu, ila wakipata hurejea nyumbani kulijenga taifa. Akaweka emoji ya kucheka. Tukutane Sports HQ kesho, Majizo atakuwa mjengoni kukupa mbinu za kulijenga taifa. Akawatagi hapa wenzie waliopo katika picha hii hapa. Comments za waje hapa, ukiangalia kwa mfano huyu hapa amesema Maulid Kitenge, Kitenge anarudi kesho, emoji Kitenge anarudi, au kuna baharia hapo kaenda Ulaya kuoa bibi, mbona kama umetupa jiwe gizani. Mwingine anasema wakubwa tumeelewa, Maulid Kitenge anarudi nyumbani. Mwingine anasema niliumia sana Kitenge alipotoka EFM, kama kweli karejea basi furaha yangu itarejea tena. Du, amerudi huyo baba mzungu, sasa mama mzungu uko wapi? Msomali hawezi kuwa baharia, anakuwaga mkimbizi tu. So hizo ni comments ambazo zipo katika post hii ya Sudi Mkumba, ambapo unaona alichokiandika kilivyo na maswali mengi. Kama hiyo haitoshi, Majizo ambaye leo atazungumza kwenye kipindi cha Sports HQ, kuna tamko kubwa kabisa ambalo anatarajia kulisema. Sasa katika kutangaza hii show siku tatu zilizopita, aliandika, hii timu inataka tena ubingwa na msimu ujao. Naona kabati letu la makombe bado lina nafasi kubwa. Mimi ni nani nisiende mbele kutangaza mipango ya ushindi? Timu imenituma na kwenda kuweka bayana mipango ya ushindi. Ikumbukwe sijawahi kuweka bayana mapenzi yangu ya timu yoyote ya mpira. Nisikilizeni kupitia Sports HQ EFM Ijumaa hii tarehe 6 mwezi wa 8 2021 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. By the way, sijawahi kuingia Sports HQ hata siku moja. Ni mara yangu ya kwanza, naamini wamejipanga. Unaona sasa hii ilikuwa ni siku tatu zilizopita, lakini unaona kile ambacho amekiandika Majizo kwamba kuna jambo kubwa sana leo pale katika kipindi hiki cha michezo watalitangaza. Sudi Mkumba umeona alichokiandika kwamba mabaharia wanaendaga kutafuta tu pesa halafu wanarudi kwao. Sasa nani anarudi nyumbani? Je, ni Kitenge? Hilo ndo swali. Tusubiri tuone kama kweli Kitenge anarudi tena nyumbani. Kama itakuwa hivyo, basi hiyo itakuwa ni story nyingine ambayo tutaijadili. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.